Tumieni vizuri siku ya Arafa. Dua ndiyo ibada bora na ina thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anatuambia katika Suratul Ghafir, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu mlezi anasema niombeni nitakujibuni, niombeni nitakujibuni dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi hawataki kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hawa wataingia katika jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu. Ndugu zangu, ikiwa dua ina thamani kiasi hicho katika maisha ya Muislamu, maisha yake kiujumla, itakuwaje katika ile siku bora ambayo Mtume aliomba dua refu kuanzia wakati wa dhuhur mpaka maghrib, na sisi tunatakiwa tukaombe kwa muda mrefu? Itakuwaje siku kama hii? Kutakuwa na umuhimu mkubwa kiasi gani wa Muislamu kuomba dua? Kuna zile al-ad'iyatul ma'thura, dua zilizopokelewa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua zilizomo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Bila shaka hizi zina umuhimu wa ziada. Kwanza, wanavyuoni wanasema pale Mtume aliposema kwamba dua bora ni dua ya siku ya Arafa, wakasema khairiyatu duai yaumi Arafa min alhaythiyataini, ule ubora wa dua ya siku ya Arafa ni katika pande mbili, upande wa kwanza wa thawab, upande wa pili wa jawab. Watu wengi wanadhania dua ina alijaba tu, inakujibiwa tu kwamba naomba nipewe ninachoomba, lakini wanasahau upande wa pili kwamba dua ina alithabatu, kulipwa. Ile dua binafsi yake ni ibada. Kama ilivyokuwa mtu anakaa anafanya dhikri anatarajia thawabu na ujira, basi na ile dua nayo ni ibada, licha ya kupewa anachokiomba, bali pana malipo juu ya ibada yake hiyo. Sasa wanasema Mtume kasema dua bora ni dua ya siku ya Arafa kwa sababu ina mambo mawili: asra'u ijabatan wa ajzalu ithabatan. Ajalu na ajzalu. Ajalu ijabatan, inajibiwa haraka dua ya Arafa, wa ajzalu ithabatan, na ina malipo makubwa zaidi. Malipo ya dua ya siku ya Arafa tofauti na dua nyingine utakazoziomba katika uhai wako. Na kujibiwa kwa dua ya siku ya Arafa kuko haraka zaidi. Mwanadamu anapoomba dua hiyo katika maisha yake kiujumla, awe na yakini atajibiwa, awe na dhana njema juu ya Allah. Sasa anapoomba siku ya Arafa, inatakiwa yakini iwe kubwa zaidi, ule uhakika wa kwamba nitajibiwa dua uwe mkubwa zaidi. Kwa Allah hakuna kasoro anayejibu dua, kwa kiumbe ndo kuna kasoro, huyo muombaji dua. Umar ibn Khattab anasema inni la ahmilu hamma al-ijaba walakin hamma ad-du'a idha da'awtu istayqantu annani yustajabu li, mimi sibebi katika akili yangu wala sibebi huzuni na fikra ya kujibiwa dua. Mimi ninachokibeba katika akili yangu na moyo wangu au kinachonishughulisha ni kuomba dua, kwa sababu na hakika nikiomba nitajibiwa. Lile la Allah la kujibu dua sina shaka nalo, lile langu mimi la kuomba nitalifanya. Kwa Allah pana ukamilifu, kwa kiumbe ndio pana upungufu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyesha kwamba dua inajibiwa tu anayoomba mja, ima kwa njia ya kupewa alichokiomba au kuwekewa akiba ya dua yake akhira, au kuondoshewa balaa ambalo umuhimu wa kulindwa na balaa hilo ni sawa na umuhimu wa kupewa kile alichokiomba. Lakini Allah kwa hekima yake akaona mlinde na balaa fulani kupitia dua yake badala ya kumpa alichoomba. Almuhimu ni kwamba dua haidondoki. Mtume aliposema hayo, masahaba wakasema idhan nukthir, kwa maana hiyo ya Rasulullah, basi tukithirisha kuomba dua. Akasema Allahu akthar, Allah naye atakithirisha zaidi kujibu dua. Kiumbe hawezi kumzidi Allah, dhambi zake hazizidi msamaha wa Allah, dua zake hazitaweza kuzidi uweza wa Allah kujibu dua. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina, Mola wetu mlezi, msamaha wako ni mpana zaidi kuliko madhambi yetu na rahma zako ndizo tunazozitarajia zaidi kuliko matendo yetu. Ina maana ya kwamba Allah akamfunika mja katika kujibu dua zake, katika msamaha wake. Msamaha ni mpana kuliko dhambi za mja. Ndugu zangu, inakuja hiyo siku na ndiyo risasi moja tu hiyo hiyo, ukiikosea, usipompiga sheitani vizuri, ni simba huyo katika pori atakumaliza. Sheitani hakuna siku anakuwa na unyonge dhalili kama siku ya Arafa. Anaona dhambi kubwa za waja zinasamehewa.
Maovu yao yanadondoshwa, wanaondoshwa katika kiwanja kile wakiwa wamekubaliwa. Kheri nyingi wanaondoka nazo pale, wameombea familia zao, wazee wao, nchi zao, walimwengu kiujumla, wamewaombea pale, wanaondoka na kheri hizo. Shaitan hakuna siku aliyodhalilika kama siku ya Arafa, ukiitoa siku ya Badr, siku ambayo aliona Jibril yazau lmalaika, anakiongoza kikosi cha malaika. Hakutarajia, aliona Badri ile ndiyo kumalizwa kwa mtume na Waislamu sallallahu alayhi wasallam, lakini matokeo limekuja jeshi la mbinguni, lile lilimtia huzuni na akaenda mbio. Baada ya ahadi nzito aliyoitoa akasema, mimi niko na nyinyi wala siondoki vitani, lakini matokeo akakimbia. Siku ile ndiyo kubwa zaidi iliyomfedhehesha sheitani. Ya pili ni siku ya Arafa, waja wanasamehewa. Amman yujibu almutarra idha daa, au nani huyo ambaye anajibu dua ya aliyesongwa na akafikwa na shida? Pale huyu mtu aliyesongwa, mwenye maradhi, mwenye madeni, mwenye shida, yule ambaye wanawe wamepinda, wameiacha njia ya haki, yule ambaye ndoa yake iko kwenye mgogoro, yule ambaye ana haja ya watoto lakini hajapata, yule mwenye ham au gham, hamun yuridu tahaquqahu, ana jambo linamshughulisha zuri, anataka alipate, hajalipata, au ghamun yuridu an yakshifahu anhu, au ana donge anataka Allah muondoshee, yuridu min Allahi an yakshif. Ndugu zangu, kwa ajili ya hicho kizuri unachokitaka, kwa ajili ya hilo baya ambalo unataka likuondokee, ndiyo kesho ukaitumie vizuri. Amman yujibu almutarra idha daa, au nani anayejibu dua ya aliyesongwa anapoomba? Nani mwingine? Wayakshifu suu, nani anayeondoa balaa? Nani anayeondoa matatizo? Wayajalukum khulafaa al-ard, nani anayekufanyeni nyinyi mkawa wasimamizi wa ardhi? Mitume waliomba dua, lakini walijipamba wao na istijaba. Istajabu lillah fastujiba lahum, walimuitikia Allah naye Allah akawaitikia, kwa sababu Allah anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li, wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, mimi niko karibu, najibu dua ya anayeniomba anaponiomba. Falyastajibu li, na wao waitikie basi amri zangu. Waliyuminu bi, na waniamini, la'alahum yarshuduni, ili waongoke. Wao waitikie la kwangu na mimi nitaitikia la kwao. Sasa watu waliokuja Arafa wameitikia la Allah, si ndio wamekuja jamani, wakatoka mbali wakafika hapa, wakakaa kwenye joto la Mina na foleni za vyoo, wametoka kote huko wamemwitikia Allah. Basi na yale ya kwao walionayo Allah ataitikia, kwa sababu Mtume anasema alhujaju walumaru wafdullah, wafanyaji hija na umra hawa ni wageni wamemjia Allah. Daahum faajabuh, kawaita wakaitika, wasaaluhu faatahum, na wao wakamwomba naye akawapa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watu wamemwitikia Allah. Mitume walipoitikia amri za Allah wakawa karibu naye, wakaomba kwa sifa mbili ambazo na sisi tukazitumie hizo katika dua zetu, sifatu raghbati wa rahba, sifa ya kutarajia na kuweka matumaini na kumpenda tunayemwomba tukiwa na hakika atatupa, warahba, na kumwogopa na kumnyenyekea katika dua. Dua inataka unyenyekevu. Kwa sifa mbili hizo dua zinajibiwa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Hawa walikuwa wanakimbilia kwenye kheri na walikuwa wanatuomba sisi kwa mapenzi na kwa hofu, kwa matumaini na kwa unyenyekevu, na walikuwa kwetu wanyenyekevu. Wallahi, walipofikia level hiyo ya kumridhisha Allah, yale yasiyowezekana kwa Allah yakawezekana, yale ambayo madaktari wameshakungutia mikono yao wakasema hili lishatushinda, hatuliwezi, wewe tasa huzai, basi kwa Allah linawezekana. Zakaria alipewa mtoto wakati yeye mwenyewe ni mzee na mkewe tasa. Allah anasema wa aslahna lahu zawjahu, tulimtengenezea mkewe. Tafsiri mojawapo inasema tulimgeuza badala ya kuwa tasa akawa mzazi. Wa aslahna lahu zawjahu, dua hiyo imefikisha kiwango hicho. Anasali katika mihrab ndani ya Baitul Maqdis, malaika wanakuja wanambashiria mtoto anakuja tena, Yahya naye atakuwa nabii. Katika mihrabu anapata Zakaria kisichopatikana katika mahospitali ya dunia nzima. Kwa nini?
Kwa sababu Allah anaweza wasiyoweza viumbe. Lile ambalo viumbe wamelikatia tamaa mbele ya Allah linawezekana. Kila maradhi yanaponyeshwa na Allah, kila lisilowezekana Allah anauweza nalo, kudra yake ni kubwa. Kwa hiyo dua za waja zitawaletea yale wanayohitaji. Kitu kikubwa ni kwamba sisi tukajipambe na sifa ya utiifu, kesho hiyo tukawe watiifu wazuri mbele ya Mola wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka nyuma ya mgongo wake kijana ambaye ni mtoto wa ami yake anaitwa Al-Fadl ibn Abbas. Al-Fadl ibn Abbas alikuwa ni kijana yuko nyuma ya mgongo wa Mtume anawaangalia wanawake katika haji hiyo. Mtume akawa anaupeleka mkono wake kwa nyuma na anaugeuza uso wa kijana huyo. Kijana anajisahau, anaangalia tena wanawake. Na haya mazingira ya vyoo tulionayo leo, ukitoka huko mazingira nje ya mahema tunakumbana na wanawake. Tuhifadhi vizuri macho yetu, tuhifadhi vizuri ndimi zetu. Itasikitisha sana ikiwa mwanamume ndani ya Mina anampa mkono mwanamke si halali yake. Dhambi kubwa kama hiyo min alkabair, mtu anaenda kuifanya Mina, au mwanamke hajistiri uzuri katika mazingira ya vyoo. Kwa hiyo tuinamishe macho yetu. Mtume anasema la an yughraza ahadukum bimikhyatin min hadid khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu, mmoja wenu kupigwa sindano la kichwa lile la kufumia lile.